Miili mikubwa, yani warefu, wanaweza kunufaika.
Wekwa mpira mrefu kule juu juu, bado Abdulkadir Diallo, ni Abdulkadir Diallo akitumia makosa ya Burkinabe anawainua Senegal. Inakuwa ni masikitiko kwa Edmond Tapsoba. Simba wa Teranga akiwa katika uongozi, mashabiki wanafurahia. Au ngurumapo Simba mcheza nani? Au ngurumapo Simba mcheza nani? Furaha kwa Simba wa Teranga Senegal wakiwa wametangulia kwa bao moja la Abdulkadir Diallo. Senegal 1 Burkina Faso 0. Iliwekwa kona,
Makosa alianzia hapo kumwacha Kalidou Koulibaly, namna ambavyo alikwenda kupiga acrobatic kick, lakini wakajikuta wamezembea. Tazama namna ambavyo alipiga acrobatic kick, mpira ukafika kwa Abdou Diallo ambaye yeye alitumia goti lake, alitumia upaja wake kupooza mpira kama mguso wa kwanza, lakini akatumia mguu ambao si wake, unaweza kusema hivyo, japo anautumia kutembelea, wake wa kulia akausukuma mpira katika nyavu, kimwacha Farid Ouedraogo. Drago haelewi nini cha kufanya. Mashabiki hao wa Senegal wakiwa wamefurahi kweli kweli, wanafahamu bao hili linaweza kuwa bao ambalo likaamua mchezo wa hii leo. Kichwa akielekeza pembeni.
Pato tena Sadio Mane, weka mpira kule ndani, Bamba Dieng. Senegal, shambulizi la kushtukiza. Wanasema ukitaka kujua mbio za kinyonga basi choma msitu. Wewe unasema kinyonga anatembea taratibu, hapana, choma msitu. Chaka la Simba kai farasi. Simba wa Teranga wanaandika bao la pili ndani ya dimba la Ahmadou Ahidjo. Angalia namna ilivyokuwa.
Tazama namna ambavyo ilikuwa, alikwenda kufuata mpira lakini akafanya makosa Issoufou Dayo, lakini pia hata namna ambavyo alikwenda Edmond Tapsoba kuzuia mpira ambao ulisukumwa na Sadio Mane. Tazama namna ambavyo Sadio Mane alikwenda, lakini mpira ambao aliusukuma ni kama uliishia katika miguu ya Idris Gana Gueye. Kitazama ni kama yeye Idris Gana Gueye ndo ameupiga mpira. Tazama namna ambavyo ilikuwa. Tafsiri anashangilia Bamba Dieng, lakini pia kitazama ni kama mpira ulikwenda katika make, mguu wa kwanza ulikuwa ni wa Idris.
Bertrand ndio injinia wa mambo. Issa Kaboré cross ndani, Blat Ibrahim Toure Kamumalo anaambia turudi. Blat Ibrahim Toure anaandika bao katika mpira ambao Senegal walionekana kuzubaa.
Mahesabu ya kumrejesha chini zaidi na eneo la pembeni Bertrand Traore yanaonekana kufanya kazi. Yeye ndiye anaanza kuipiga mipira ili kuhakikisha kuwa timu inakwenda katika ushambulizi. Tazama pasi yake nzuri ikienda kwa Issa Kabore, namna ambavyo Issa Kabore pia anarudisha mpira ndani, V-pass ambayo imekwenda kumaliziwa na goti, wala hakuhitaji kufanya mambo mengi. Ni mguso wa kwanza akiusukuma mpira kwa goti, fundi Brat Toure.
Hapo hivi sasa akishiriki michuano ya AFCON. Mpira unaendelea, wekwa pasi kule sasa, anakimbilia Sadio Mane. Sadio Mane katika box. Sadio Mane kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, njia ya siku zote haina alama na hauwezi ukapotea, na kupotea njia wakati wa kwenda tu, wakati wa kurejea unateleza. Hicho ndicho kinachotokea kwa Sadio Mane. Amekosa mara kadhaa, akatoa pasi ya bao, na hivi sasa ameenda kupiga msumari mwingine katika lile unaweza ukasema jeneza ambalo linawafunika Burkina Faso, na pengine inaweza ikawa ni ishara ya hatari zaidi kwao wakiwa nyuma kwa mabao matatu. Aliteleza Adama Blatikira, akageuka Papesa, kaweka mpira Ismaila Sarr, akimbia Sadio Mane katika box. Wakati ametokea golikipa Sofiane Farid Ouedraogo akamwangalia, Akamwambia wewe nenda chini, lakini mimi njia yangu sio hiyo. Akakwamisha mpira katika wavu au nguruma hapo. Simba mcheza nani? Simba wa Teranga 3, Burkina Faso bao 1.
Kama ilivyo kwa majani kuwa ya kijani, ndivyo ilivyo pia kwa anga siku zote kuwa la bluu. Ndivyo ilivyo pia kwa Sadio Mane, mara zote anapokutana na golikipa kwake kuzichagua nyavu inakuwa rahisi zaidi. Tazama namna ambavyo anauliza Farid Ouedraogo, mlikuwa wapi? Nimebaki mwenyewe na Sadio Mane, hakuna cha kufanya. Na ndicho ambacho amekifanya Sadio Mane, kusukumiza mpira katika nyavu. Nilikwambia mara zote timu inapokuwa ikiongoza 2-1, hatari huwa ni aidha kuongeza zaidi ama kuruhusu uzani kuwa sawasawa. Wakati wanakwenda kushambulia timu ya Burkina Faso walijisahau nafasi ambayo moja tu AFCON 2021.
Tayari kipenga cha mwamuzi Bamlak Weyesa Tesema kimekwisha kusikika kuashiria kumalizika kwa mchezo. Senegal wakiingia katika hatua ya fainali. Kamou Malo amekupatiana na Sadio Mane, lakini vile vile pongezi pia kwa kocha mwenzake Aliou Cisse. Mchezo mzuri, mchezo wa kiungwana, mchezo wa machozi, jasho na damu ukiwa umetamatika hivyo. Kasi ilikuwa kubwa, nguvu ilikuwa kubwa, ufundi ulikuwa mkubwa, na hatimaye kushuhudia Simba wa Teranga Senegal wakiweza kutinga katika hatua ya fainali kwa mara ya pili mtawalia. Walifanya hivyo mwaka 2019, wanafanya hivyo tena mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-1.